Sababu zote hizo zishike hizi. Usingeuawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tumesikiliza mihadhara mine kabla ya khutba au mitatu, na khutba ilikuwa mitatu, na khutba ikazungumzia hayo tunayoendelea nayo ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Lakini khutba ilikuja kwa lugha ya Kiarabu, lakini ndio tayari khutba ya nne, ikaja ya tano tarjama au tarjuma ya hiyo. Na kwa kuwa madude haya niliyopewa mazito haya, na kwa kuwa nilichotakiwa ni kufunga, maelezo yangu yakiwa kama ni muhadhara, itabidi aje mtu mwingine afunge. Mimi niseme tu kwamba kwanza namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa wahadhiri wetu waliowafikishwa vizuri na Mwenyezi Mungu kwa mada walizowasilisha kwetu. Kwa kweli Allah amewawezesha, wametumia elimu kwa kiwango cha juu na kwa ufasaha mkubwa, na kwa kadri ya maarifa mafupi nilionayo wamesibu sana. Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi, na sisi tuliosikia hayo ya kheri atupe uwezo wa kuyafanyia kazi. Lakini jingine ni kwamba haya tuliyosikia yote imekuwa ni mzigo kwetu, kwa sababu wafikishaji wamefikisha. Ni kila mmoja wetu akitoka hapa aangalie tunaanzia wapi, ili hawa wanawake ambao tayari washanywishwa sumu, tayari washalaghaiwa, tayari washadanganywa, wakidhania kuna haki zao zimekaliwa na wengine. Kwa sababu tunaona hizi kelele za kuwa haki za mwanamke zimepuuzwa, haki za mwanamke zimedororeshwa, haki za mwanamke zimenyongeshwa, ni kelele za wanawake, sio tu wasiokuwa Waislamu, hata Waislamu. Wallahi ni mara kadhaa wanakuja watu kufungua mirathi katika maeneo husika, wanaulizwa kwenye mahakama za mwanzo, mnatakaje? Mnataka kurithi Kiislamu au kawaida? Ni mabinti wa Kiislamu, sasa turithi sawa sawa tu bwana, sisi na kaka zetu tuende sawa tu. Si kwamba wanaona kuna kupunjwa, lakini wamekinaishwa kwamba wanadhulumiwa. Sisahau mmoja wa watu jasiri, almarhum Sheikh Qasim bin Hemedi Mtarawanji, yeye alipoenda na dada zake mahakamani pale, na alikaja swali hilo hilo, mtarithi Kiislamu au mtarithi sawa kwa sawa, madada na makaka, ili waepukane na ile lidhakari mithlu hadhi al-unthaini, ambaye ni sheria za nani? Za anbiya. Wao wakaamua kuwa wafuate sheria za aghbia. Nadhani hii alizungumzia kwa upana Sheikh Izzuddin, Allah muhifadhi. Basi wale bimil ifami wala hawakusuasua, wakasema tunataka turithi kisawasawa tu, kwa maana mwanamke na mwanamume twende sawa. Hamtaki hizi sheria za Mwenyezi Mungu, hizo za ukandamizaji, za dhulma na kadha. Alichofanya kaka yao, kwa kuwa ndio msimamizi wa mirathi, alimwambia itagawiwa kwa hawa na hawa wamesharitadi, na kama wamesharitadi ishathibiti kwao ile ikhtilafu dini, kwa hiyo hawapati hata ndururu. Kwa kukataa Uislamu wamesharitadi na hawapati kitu, kwa sababu hakuna kurithiana Kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nimetoa mfano huu kuonesha kwamba huu au haya madai ya udhalili wapo miongoni mwa wanawake wa Kiislamu washajiridhisha kwamba kweli wanadhulumiwa, na wanaona ile kutoka nje kwa lebo za matangazo ya dawa za meno, sabuni, bali hashaku mchupi, wanaona ile ndio kuhaririwa. Sasa mimi nachotoa wito kwamba kila mmoja wetu atengeneze mpango kazi nyumbani kwake ili kuwafikia hawa kina mama, tuwaambie ukweli kwamba nyinyi haki yenu ni hii. Nasahau mwandishi wa kitabu kile aloandika akimkhatibu mwanamke, makanaki tuhmadi. Hichi kitabu chote anamzungumzia mwanamke na kwamba atoke huko alikoburuzwa. Mamba akitaka kummaliza mtu humvutia kwenye maji mengi. Wanawake wengi wa Kiislamu washavutwa kwenye maji mengi kule ili wamalizwe. Sasa tujitahidi kuwarudisha nchi kavu huku, kwani ni barmai, wanaweza kuishi kule na huku. Tuwarudishe huku ili tuwaambie ukweli kwamba neno kukombolewa ni kutolewa katika utumwa au dhulma fulani. Sasa unakombokaje endapo unatoka kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala na kuingia katika mikono ya shetani? Unakombokaje? Unakombolewaje mwanamke wewe unapoondolewa katika sharia za anbiya unaletwa kwenye sharia za aghbiya? Tufanye kazi ya, sio tunatoka hapa sasa kuna wali huko wali walidaini, sio tunatoka hapa tunakula wali tukaona imekwisha. Kweli lazima kila mmoja wetu ajitengezee mpango kazi, namna gani tutaanza kuzikomboa familia zetu na majirani zetu na wengine, ili hii tauia ya kujitambua ifike mahala pake. Angalia maelfu ya wanavyuoni wa Kiislamu wametajwa, angalia maelfu ya wanavyuoni wanamume wametajwa waliopata ilmu kwa kina mama. Kwa hiyo kila kona utakuta hawa kina mama katika Uislamu wana nafasi yao ya juu, bali hata ujasiri katika mifano ya uongozi tunasema hakuna katika hawa khulafa al-arba'a, Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum, yuko mbabe kuliko Umar? Hakuna. Lakini tunakuta Umar radhiyallahu anhu akiwa athna al-khutba anaelezea mada dhidi ya mahari kuwa kubwa zaidi katika jamii. Lengo lake ni zuri, mahari ziwe za chini na za wastani ili watu wengi waelekee kwenye ndoa. Lakini riwaya zinatuambia nyuma kabisa anaibuka mwanamke athna al-khutba, mwanamke, na hasemi ya khalifa kadha, hapana, ya Umar, ewe Umar, kwa nini unatoa wito kwenye khutba yako kwamba mahari ziwe za chini, wakati Allah ametupa mahari iko free kiasi chochote kile? Ni kwenye ile aya, mkitaka kubadili badala ya huyu, wa ataitum ihdahunna qintara. Qintara sio ndururu, qintara ni lundo la fedha. Allah ameonyesha kwamba twaweza tukazipata hizo. We kwa nini unaweka limitation isizidi hapa? Adala ya pande mbili. Tumetaka uone mwanamke wa Kiislamu alivoleleka kijasiri mbele ya kiongozi mbabe asiyechezewa, anapinga katikati ya khutba. Na uadilifu wa upande wa pili, riwaya zinatuambia Umar akakumbuka akasema, asabatil mar'a wa akhtaa Umar, mwanamke amesibu kweli, sina sababu ya kulimit mahari, hiyo ni jambo la makubaliano tu wenyewe. Mahali shahidi kwamba hakutiwa ndani, hakukemewa. Uislamu umeiz ule uja na kike wake na ukweli walichokisema. Sasa tatizo ni kwamba karne zetu hizi kwa hicho kilichofanyika, na kariri maneno ndugu yangu, hizi sharia za aghbia zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kumfanya mwanamke awe, sijui tumwite mke tu, maanake ule ujana kike ule kusudia katika Uislamu haupo. Amekuwa ni uluba, kitu cha kuchezewa, na yeye mwenyewe amejiridhisha kwamba yupo kwa ajili tu ya kuburudisha wengine.
Bali ukirudi mbali ni mchango wa mwanamke. Kama Allah sikuweka mazingira ya kuja Ibrahim akaweka dhuria pale biwadin ghairi dhi zar'i, na hatimaye mama huyo akaenda huku na huko. Kwa kweli hili ilikuwa ndio chanzo, ni michoro ya awali, ndio sababu za hatimaye kupata mji wa Maka. Ndio maana tunawaambia akina mama, kama hija ingekuwa ina wenyewe, basi wenyewe ndio nyie. Mimi mara nyingi wanakuwa na mwanamke maalum ndio wanamkusudia. Sasa wewe usijipeleke huko, usijipeleke kwenye maji mengi. Sema hivi, kama serikali ni ya Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu hawezi kuwa ndio kiongozi wa juu wa mwisho. Lakini kama si ya Kiislamu, huyo hawezi kuwa kiongozi, na hata mwanamume kama si Muislamu. Nirudie, serikali ya Kiislamu hawezi mwanamke huyo akawa ndio wa juu kabisa. Lakini kama si ya Kiislamu, kama si ya Kiislamu anaweza akawa, lakini kama ya Kiislamu hawezi kuwa huyo, na wala hawezi kuwa mwanamume ambaye si Muislamu. Wasiangalie huko tu, hata kama mwanamume, kwa sababu masuala ya dhakari pale hayana nafasi kwa sababu sio hiyo. Kwa hiyo kama ya Kiislamu tunasema mwanamke hafai kuwa ndio kiongozi wetu wa juu, lakini sio huyo tu, hata mwanamume tumwangalie kama si Muislamu pia tumwambie na wewe hufai. La, kama si ya Kiislamu huyo anafaa na huyo anafaa. Tunaishi hapa. Swali hilo linafanana na nilikuta mahala pamoja mkoa wa Kagera, linafanana maswali kama haya ya kusumbuana akili. Kuna msikiti mmoja kuna wanyonge wanyonge pale, wenyewe wanatembeza vikofia kila baada ya swala ili kulingania watu wetu ili warudi katika mahali pake. Lakini kwa kweli Uislamu hakuna mahala ulipomnyongesha mwanamke, lakini wala hatuna mahala ulipomnyongesha mwanamke, lakini wala hatutarajii kwamba mwanamke.